Zamani kule dola ya Chu palikuwako mtu mmoja mashuhuri. Mtu huyu wakati fulani, kama ilivyo ada ya maisha, aliandamwa na matatizo na mikosi. Akakumbuka ya kwamba anapaswa akimbie arudi kwao kwa wazee wake, aende akazungumze nao, awaombe wamtambikie mikosi na nuksi imtoke. Haraka akatoka kurudi kijijini kwao, akawakimbilia wazee, na wazee walimpokea kwa mikono miwili. Wazee wakawaita na vijana wa kijijini pale kuja kushiriki tambiko lile la mtu yule mashuhuri. Basi wakaketi kufanya tambiko lile. Mwisho wa tambiko lile, dalili zikaonyesha ya kwamba mababu mizimu wamepokea kafara zote za tambiko lile, na dalili zinaashiria kwamba mtu yule tangu atakapotoka pale hatoandamwa tena na mikosi na matatizo. Basi mtu yule mashuhuri kabla aondoke akawashukuru mababu kwa zawadi kede kede, lakini hakuwasahau wale vijana ambao nao walishiriki tambiko lake. Akawapa zawadi, na wale vijana walioshiriki katika tambiko lile ilikuwa ni glasi moja ya mvinyo, mvinyo ghali zaidi duniani. Kwa hivyo ulikuwa ni kidogo hivi. Sasa likapita shauri miongoni mwao, wakaambizana ya kwamba ikiwa mvinyo huu tutasema tugawane sote, sisi ni wengi, mvinyo ni kidogo, kwa hivyo kila mmoja ataambulia walau matone machache tu. Hivyo ni bora tufanye shindano moja. Shindano liwe ni kumchora nyoka, na atakayeweza kumchora nyoka vizuri na kwa ufasaha na akamaliza haraka zaidi, huyo ndiye atakayekuwa mshindi na ndiye atakayestahili kuunywa ule mvinyo wote. Kila mmoja akakamata kalamu yake, shindano likaanza. Mmoja kati yao alikuwa na kipaji zaidi cha uchoraji yeye. Mungu alimbariki yeye, akamchora nyoka kwa haraka na kwa ufasaha kabisa. Kwa muda mchache tu nyoka akawa amekamilika katika mchoro wake. Wenzake wote iliwabainikia ya kwamba huyu ndiye mshindi. Yule kijana alikuwa na mbwembwe kweli kweli, akaenda akaikamata glasi ile ya mvinyo, kisha akaanza kuinywa pole pole, akiwasanifu wenzake kwa kuwa na spidi ndogo kwenye kumchora nyoka yule. Bado wanaendelea kutapatapa, kuhangaika, hawajamaliza. Yule kijana akaongeza mbwembwe akasema, tazama nyinyi wakati bado mkihangaika kumchora nyoka, mimi naweza hata kumchora zaidi, kumwongezea na miguu. Akachukua kalamu yake na kuongeza miguu katika mchoro ule wa nyoka aliyouchora. Mwenzake aliyeketi karibu yake pembeni naye akawa amemaliza kuichora ile picha ya nyoka, akampora ile glasi ya mvinyo na kisha akaanza kuinywa yeye. Yule kijana aliyeshinda awali akahamaki na kuuliza vipi? Akamwambia, huyu uliyemchora wewe ni kenge na huyu niliyemchora mimi ndiye nyoka. Mshindi ni mimi, mimi ndiye ninayestahili kuunywa mvinyo huu. Funzo ni kwamba katika maisha kila kitu ili kiwe na maana na matunda mema, kiwe kizuri kilivyo, lazima kifanyike kwa kiasi. Yoyote aliyekosa kiasi kwenye utendaji wa mambo yake akapitiliza kwenye kuyafanya, mbele yake hakuna lolote isipokuwa ni anguko la aibu. Zamani pamewahi kuwapo kule Roma mfalme aliyeitwa Mfalme Nero. Hakuwa na kiasi kwenye utendaji wa mambo yake. Nero anakumbukwa kama miongoni mwa wafalme wa ajabu zaidi kuwahi kutokea duniani, mfalme mwenye historia mbaya, na sababu kubwa ni kwamba hakuwa na kiasi katika utendaji wa mambo yake. Karibu kuitazama simulizi ya Mfalme Nero.
The Storybook.
Disemba 15, karibu na Krismas ya mwaka 37 baada ya kifo cha Kristo, kule Antium, Italia, kipindi hiko ikiitwa dola ya Roma, alizaliwa mtoto wa kiume siku hiyo. Kijana huyo akapewa jina Lucius Domitius Ahenobarbus, kijana ambaye baadaye dunia ilimtambua kwa jina la Nero Claudius Caesar Augustus Germanicus, kwa kifupi jina maarufu zaidi Emperor Nero, ama kwa Kiswahili Mfalme Nero. Basi Lucius kabla aitwe Nero alikuwa ni mtoto kipenzi wa pekee kwa mama yake Agrippina na kwa baba yake jenerali wa jeshi la Roma na mwanasiasa mashuhuri wa dola hiyo Gnaeus Domitius Ahenobarbus. Mama yake mtoto huyo aliitwa Agrippina, Agrippina the Younger. Huyu Agrippina alikuwa ni kitukuu cha yule mfalme Augusto tunayemsoma mpaka kwenye Biblia kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 1. Kwa vitabu vingi vya historia vya Kiingereza anatajwa kwa jina la Augustus. Na pia huyu Agrippina mama yake Nero alikuwa ni dada wa mfalme aliyekuwa akiitwa Caligula. Caligula ndio alikuwa akitawala wakati huo. Basi wakati kijana Lucius akiwa na umri wa miaka 2, mama yake mwanamama Agrippina aliwekwa kizuizini, yaani kwenye kifungo cha nje ya gereza. Alifungwa huko kwa tuhuma za kushiriki njama za kutaka kumdhuru na kumtoa madarakani kaka yake Mfalme Caligula. Lucius ama Nero akalelewa bila ya mama akiwa angali mtoto mdogo sana. Mwaka mmoja uliofuata ukawa mgumu zaidi kwake kijana Lucius baada ya baba yake naye kufariki. Alifariki kwa ugonjwa wa edema. Kwa kifupi na kwa lugha rahisi ni ugonjwa wa mwili kujaa maji. Inasemekana huyu Gnaeus Domitius Ahenobarbus, baba yake Lucius ama Nero, alikuwa jenerali katili ambaye anakumbukwa kwa tukio la kumuua aliyekuwa mtumwa wake. Alimuua kisa alimwambia anywe pombe nyingi sana mpaka yeye atakaporidhika ndiyo atamwambia aache. Yule kijana alikunywa pombe mpaka akawa hoi. Yule kijana alipochoka na kushindwa kuendelea, huyu Gnaeus Domitius akaamua kumuua ili tu kujifurahisha. Basi huyo ndiye Gnaeus Domitius Ahenobarbus aliyekuwa ndiye baba wa Lucius ambaye baadaye ndiye ataitwa Mfalme Nero, mfalme katili. Yaweza kuwa si ajabu kuamini kuwa huyu Gnaeus Domitius ndiye aliyemrithisha mtoto wake roho ya kikatili. Na huku mbele tutaona na roho ya kikatili na ya uuaji ya mama yake Nero pia, Agrippina. Baada ya kifo cha baba yake, haikuchukua muda mrefu yule mfalme Caligula ambaye ni kaka wa mama yake aliyekuwa akitawala kwa wakati huo, naye akafa. Mama yake Lucius ama Nero akapata mwanya sasa wa kurudi Roma ambako alikuwa amepigwa katazo la kuingia na mfalme Caligula wakati yuko hai. Agrippina alirudi Roma ikiwa ni mwaka wa 41 baada ya kifo cha Kristo. Kipindi hiko Lucius alikuwa na umri wa miaka 11. Bahati ikatokea, mama yake akaolewa na mfalme wa Roma wa wakati huo, Mfalme Claudio. Huyu mfalme Claudio alikuwa mjomba wa huyu Agrippina, ila kwa zamani walioana tu bila ya kujali mjomba ni mama. Agrippina alipoolewa na mfalme mtukufu Claudio, Lucius ama Nero akaletwa Roma na kuanza kuishi ikulu katika kasri la kifalme. Ikawa bahati mfalme Claudio akamchukua kijana Lucius akamwasili, kwa lugha tuliyoizoea akamwadapti, akawa kama mwanaye wa kumzaa, na ili asiingie ikulu mguu ndani mguu nje, akambadilisha mpaka jina na kumpa jina jipya, akaanza kumuita Nero Claudius Caesar Augustus Germanicus. Ni kawaida mtoto anapoasiliwa huweza kubadilishwa jina. Ndivyo mfalme Claudius alivyofanya. Akamfanya Lucius kuwa kiumbe kipya kwa kumpa jina la watu wa heshima, jina miongoni mwa majina yenye nasaba ya hadhi ya juu kule Roma. Mfalme Claudius akamfanya Nero kama mtoto wake wa kumzaa. Lucius sasa akaitwa Nero. Na haikuishia kubadilishwa jina tu, bali akamweka rasmi kuwa ndiye mrithi wa kiti cha ufalme. Sasa Nero akatambulika rasmi kuwa yeye ni wa kutoka nasaba ya Julio Claudian, miongoni mwa koo za hadhi kubwa za kifalme kule Roma. Mama yake Nero, Bi Agrippina, Ndiye aliyekuwa msukaji mipango na mchezeshaji wa hilo drafti lote mpaka mfalme Claudius akamwasili Nero na kumpa mpaka jina la ukoo wake, na pia mpaka akamtangaza kuwa ndiye mrithi wa ufalme wake yeye atakapokufa. Mfalme Claudius alishikwa pazuri na Bi Agrippina, kwani alimtangaza Nero kuwa mrithi wake na kumwacha mwanawe kabisa wa kumzaa aliyekuwa akiitwa Britannicus. Na kwa bahati mbaya Britannicus alikuwa ni mdogo kiumri kuliko Nero. Mwanamama Agrippina, mama yake Nero, alikuwa na uchu wa madaraka na nguvu. Alitamani awe mtu wa cheo cha juu na mwenye nguvu kubwa ndani ya Roma na kuheshimika. Sasa huyu Agrippina alitumia ushawishi wake ndio ukamfanya mpaka mfalme Claudius kumchukua Lucius na kumfanya kama mwanawe wa kumzaa na mrithi wa ufalme wake. Yote hayo mfalme Claudius aliyafanya kwa mapenzi yake makubwa aliyokuwa nayo kwa mke wake Bi Agrippina, ila hakujua Agrippina yeye nia yake ilikuwa ni uchu wa nguvu na madaraka. Haikutosha, Agrippina akamwomba mfalme Claudio akubali Nero amuoe binti yake aliyekuwa akiitwa Octavia. Zote zilikuwa ni njama za Agrippina kuhakikisha njia ya Nero kukikalia kiti cha ufalme inakuwa haina kipingamizi. Basi kwa njama za Agrippina, bila ya kujali, akamtaka mwanawe Nero amuoe dada yake wa kufikia, na kweli ikawa hivyo. Kaka akaozeshwa dada yake wa kufikia, mradi tu kujihakikishia kuwa ikiwa mfalme atakufa, huyu binti ya mfalme asije kuwa pingamizi na mpinzani kwa Nero. Mfalme Claudio akakubali yote hayo, na hivyo bila ya pingamizi akawa akimwandaa Nero kuwa mrithi wake. Mwaka wa 54 baada ya kifo cha Kristo, mfalme Claudio alikufa. Nero kipindi hiko alikuwa bado kijana mdogo kabisa wa miaka 16. Ila kwa kufuata ule wosia na chaguo la mfalme Claudius, hapo sasa Nero akawa ndiye mwenye haki ya kuwa mfalme mpya wa Roma. Akapata bahati ya kusapotiwa na kikosi cha jeshi cha Roma, kikosi cha ulinzi wa mfalme, Praetorian Guard, na seneti ya Roma. Seneti ni jopo la watu mashuhuri toka familia za hadhi za juu ambao hufanya kazi ya kumshauri mfalme, lakini tofauti na bunge. Seneti haina nguvu ya kutunga sheria, lakini seneti ni chombo chenye nguvu. Kwa hivyo kusapotiwa kwake na kikosi cha jeshi cha ulinzi wa mfalme pamoja na seneti ya Roma ilikuwa ni bahati kubwa sana kwake, iliyomfanya akipate kiti cha ufalme kwa wepesi, na tena hasa kwa ushawishi wa mama yake Bi Agrippina, ambaye alikuwa na nguvu na ushawishi mkubwa pale Roma kipindi hiko. Kumbuka, yeye si mtoto wa kuzaliwa moja kwa moja na mfalme aliyekufa, Mfalme Claudio. Nero ni mtoto wa kufikia tu kwa Mfalme Claudio. Hivyo ingekuwa ni rahisi sana kwake kupingwa, kwani mfalme alikuwa na mtoto wake wa kumzaa kabisa, Britannicus. Lakini Mungu alimpendelea Nero, alimpa Nero ufalme pasipo na upinzani. Baadhi ya vyanzo vinasema kuwa Nero aliupata ufalme baada ya mfalme Claudius kuuawa kwa sumu, na aliyemwekea sumu ni mama yake Nero, mwanamama Agrippina. Agrippina alikuwa ni mke wa huyo mfalme Claudius, ila inasemwa alimuua mume wake kwa sumu ili kujihakikishia mwanawe anakuwa mfalme, na yeye akaamini kwa vile mtoto wake bado alikuwa mdogo, ana miaka 16 tu, basi kwa hakika dola ya Roma nyuma ya pazia itakuwa kiganjani mwake yeye Agrippina. Basi maneno yapo mengi yanayodai kuwa ni Agrippina alimuua mfalme Claudio, ila simulizi maarufu zaidi ni kuwa alimuua kwa kumpikia uyoga wenye sumu.
The Story Book.
Kwa kuwa Nero alikuwa bado kijana mdogo, mshauri wake mkuu wa masuala ya utawala alikuwa ni mama yake mzazi Agrippina, na alikuwa ndiye msuka mipango ya mambo yake yote. Na wengine miongoni mwa washauri wake aliokuwa akiwasikiliza alikuwa ni mwalimu wake tangu akiwa mdogo kabisa, ambaye ni mmoja kati ya wanafalsafa wenye akili nyingi sana, aliyekuwa akiitwa Seneca the Younger, maarufu zaidi kama Seneca.
Na mshauri wake mwingine tegemezi ni kiongozi wa kile kikosi cha kumlinda mfalme aliyekuwa akiitwa Sextus Afranius Burrus, maarufu kwa jina la Burrus. Huyu Seneca ndiye aliyemwandikia Nero hotuba yake ya kuingia madarakani, hotuba ambayo iliahidi kung'oa mizizi ya rushwa na ukatili wa serikali iliyopita ya mfalme Claudio aliyekuwa baba yake wa kufikia. Mwanzo wa utawala wake, Nero kwa ushauri na miongozo ya mama yake Agrippina na Seneca na Burrus, mfalme mpya na mtoto mfalme Nero akafanya mabadiliko mengi mazuri ya kiutawala na akajikita kuifuata katiba ya Roma. Akawa mtawala mzuri aliyezingatia zaidi diplomasia, akazingatia maendeleo ya biashara na ukuaji wa uchumi wa Roma, na akazingatia pia kuuenzi na kuutangaza zaidi utamaduni wa asili wa Kirumi. Kwa mambo haya akaonekana kuwa mfalme bora aliyekuja kama malaika wa heri pale Roma. Mfalme Nero akawa maarufu zaidi miongoni mwa wananchi wa Roma kwa sababu alikuwa ni msanii mzuri aliyependa sana muziki, na alikuwa fundi wa kuimba na kughani mashairi, na alikuwa akitumbuiza kwenye maonyesho mbalimbali kama wasanii wengine. Roma ikampenda huyu mfalme mpya mtoto mwenye kufanya mazuri ya kimaendeleo na mwenye kuwaburudisha kwa mashairi na nyimbo nzuri. Mwanafalsafa Seneca na yule kiongozi wa kikosi cha kumlinda mfalme Burrus walikuwa wakimuongoza kwa kumshauri mfalme mtoto Nero, na walimtaka azidi kuwa mfalme mchapakazi na mfalme wa watu, lakini kwa bahati mbaya utawala wake ukawa na mvutano wa pande mbili. Upande wa Seneca na Burrus waliotamani Nero awe mtawala bora wa watu, na upande wa pili ukawa ni upande wa mama yake Nero, Bi Agrippina, aliyetaka utawala wa mkono wa chuma, utawala wa kidikteta, utawala wa mabavu, rushwa na ufisadi. Mwanahistoria toka Uingereza Howard Hayes Scarlett alipata kuandika kwenye vitabu vyake akimzungumzia Agrippina akisema, Agrippina alitaka yeye ndiye awe anaitawala Roma ila kwa kujificha nyuma ya mgongo wa mwanawe. Agrippina akawa mpaka muuaji aliyekuwa akiwaua anaowaona ni wapinzani wa kisiasa kwake. Mfano, alimuua Domitia Lepida the Younger. Tena huyu alikuwa ndugu yake ambaye hata alimsaidia kumlea Nero wakati yeye Agrippina alipotupwa kule nje ya mji kizuizini. Agrippina akawaua na wanasiasa wengine mashuhuri wa Roma waliokuwa wapinzani wake kwa wakati huo, akiwemo mjumbe wa seneti ya Roma Marcus Junius Silanus. Na pia alimuua Narcissus aliyekuwa na nafasi nyeti katika mahakama ya Roma. Agrippina alikuwa ni kinyume cha mtawala bora. Agrippina akawa anakanyaga sehemu ambazo hatakiwi kukanyaga na akawa anaanza kumkwaza mwanawe kipenzi Nero. Mfano, Agrippina kwa ushawishi wake alifanya njama mpaka akafanikiwa kuwekwa sura yake katika sarafu, yaani katika pesa zilizokuwa zinatumika Roma wakati ule, mwanzoni kabisa mwa utawala wa Nero. Agrippina alifanya hivyo ili kujiongezea ushawishi kule Roma. Nero alikwazika sana kwa mama yake kujiweka sura yake kwenye sarafu za Roma, wakati mtu pekee mwenye haki ya kuweka sura yake kwenye sarafu za Roma ni mfalme tu wa wakati huo. Nero ilitakiwa iwepo sura yake yeye na si sura ya mama yake kwenye sarafu. Agrippina akaishawishi seneti ya Roma kumpa ruhusa awe na mlinzi, bodyguard, ambaye ni mtumishi wa serikali toka jeshini. Akapewa mabodyguard wawili wa kumlinda waliokuwa wakiitwa kwa Kirumi ligare ama kwa Kiingereza lictors. Kwa mujibu wa katiba ya Roma, Agrippina hakuwa na haki hiyo. Nero akaona sasa ni wakati sahihi wa kuanza kumkata mbawa mama yake. Mwaka wa 55 Nero akamfukuza kazi mtumishi nyeti wa hazina na aliyekuwa na nafasi nyingine nyeti serikalini wakati huo. Mtu huyo alikuwa akiitwa Marcus Antonius Pallas, ambaye alikuwa ni mshirika mkubwa wa mama yake na tegemeo lake kubwa kwenye njama zake nyingi za kuiweka Roma kiganjani mwake. Mgogoro ukazidi kuwa mkubwa baina ya Nero na mama yake Bi Agrippina kutokana na kupishana kimitazamo katika swala la mahusiano. Nero alitokea kumpenda binti mmoja ambaye alikuwa ni mtumwa, na watumwa walikuwa ni watu wasioheshimika kabisa kule Roma. Binti huyo alikuwa akiitwa Claudia Act. Binti huyo alikuwa na asili ya kutoka bara la Asia.
Nero alimpenda sana na hivyo baadaye akaamua kumwachia huru kutoka kuwa mtumwa, akawa mtu huru ili aweze kuwa mpenzi wake. Mama yake Nero, Agrippina, alilipinga kabisa jambo hilo. Aliona inamdhalilisha mwanawe kwa kuwa mfalme aliyempenda mtumwa. Agrippina pia aliona ukaribu na mwanawe unapungua na akaamini sababu ni mwanamke yule mtumwa. Hakujua yako mengi nyuma anayomkera nayo mtoto wake. Agrippina akaamua kuanzisha ushoga wa karibu na mke wa Nero wa tangu zamani, yule Octavia aliyemuoa kabla hata hajawa mfalme. Jambo hilo likazidi kumkera Nero, kwani aliona mama yake anaungana na mkewe dhidi yake yeye. Nero hapo sasa akaamua kuchomoa upanga kutangaza vita dhidi ya mama yake. Nero akaamuru mama yake atolewe pale kwenye kasri lao la kifalme na aende akafungiwe mahali kwingine na awekwe kizuizini huko asiruhusiwe kutoka. Kana kwamba haitoshi, akamwondoshea na walinzi na wahudumu akampunguzia. Agrippina akapoteza ushawishi kabisa kwa Nero. Sasa Nero aliiongoza Roma kwa mawazo yake binafsi na ushauri wa yule mwalimu wake Seneca na yule kiongozi wa kikosi cha kumlinda Baras. Nero wakati huo akadhamiria haswa kuitawala Roma kwa namna ya yeye kuwa ndiye mtawala wa kweli na si kwa kutawala nyuma ya kivuli cha mama yake. Agrippina aliyekuwa bingwa wa siasa za michezo michafu na propaganda hakukubali kushindwa kirahisi. Hivyo akawa akisuka njama nyingi za kupambana kuendelea kuilinda nguvu na ushawishi wake usiporomoke ndani ya Roma. Kufanya hivyo ilikuwa ni kwenda kinyume na mwanawe na kushindania nguvu, yeye ndiye awe anaipeleka Roma atakavyo. Hivyo hata akiwa huko kizuizini alifanya mambo mengi yaliyomkera zaidi Nero, hasa kwa kumfanya aonekane ni mfalme asiye na nguvu. Roma inaendeshwa na mama yake. Basi uhasama kati yao ukawa unazidi kushamiri. Mgogoro huu ulifikia pabaya kiasi kwamba Nero akaamua kufanya jambo gumu na baya sana. Nero alifikia maamuzi ya laana. Sasa anataka amuue mama yake.
The Story Book.
Nero alipoanza kufanya njama za kumuua mama yake haikuwa rahisi. Hakufanikiwa tu mara moja. Mpango wa kwanza kabisa wa Nero aliyousuka ilikuwa ni kumtengenezea mama yake ajali ya mashua afe baharini kwa kuzama. Inasimuliwa wakati fulani mwaka wa 59 baada ya kifo cha Kristo, Nero aliagiza mashua moja itengenezwe kwa ajili ya mama yake. Ila mashua ile Nero aliagiza itiwe dosari ili itakapokuwa katikati ya safari baharini izame, na akaamini mama yake lazima atafia baharini na hatopona. Basi mashua ile ilipokamilika kutengenezwa, Nero akaandaa tafrija kubwa ambayo aliifanya kwenye kisiwa fulani kilichokuwa katikati ya bahari. Akamwalika na mama yake aende kwenye tafrija ile. Huko kisiwani ndiyo akaiandaa ile mashua ambayo imetengenezwa ikiwa na dosari isiweze kusafiri salama ikiwa katikati ya safari izame. Agrippina hakujua kuwa mwanawe amepanga kumuua kikatili hivyo kwa kumzamisha baharini. Basi kweli Agrippina akaenda kwenye sherehe ile aliyoalikwa na mwanawe, huku akiwa ajui yuko kwenye mtego wa kifo. Nero alijua mashua ile wakati inamrudisha mama yake ikiwa itazama, haitowezekana kabisa kwa watu kufikiri kuwa ilikuwa ni njama yake yeye, mpango aliousuka kumuua mama yake. Alijua itaonekana ni ajali ya kawaida tu. Basi kweli baada ya kuisha ile tafrija, Agrippina ili arudishwe nyumbani kwake akapewa ile mashua yenye dosari iliyoandaliwa maalum kwenda kumzamisha katikati ya bahari. Agrippina akiwa katikati ya bahari, kweli ile mashua ikapata hitilafu na kuanza kuzama, lakini haikuzama kwa haraka kama walivyokusudia Nero na watengenezaji wake wa ile mashua. Na kwa bahati Agrippina alifanikiwa kunusurika kifo. Ikisimuliwa kuwa aliokolewa na wavuvi waliokuwa wakipita eneo lile mashua yake ilipopata ajali.
Kwa bahati mbaya pia, Agrippina alipofanya uchunguzi wake alibaini kuwa mwanawe, yaani Nero, ndiye aliyekuwa nyuma ya ule mpango. Sasa uadui baina ya Nero na mama yake Agrippina ukazidi kupamba moto. Nero aliposhindwa kumuua mama yake kwa kumzamisha baharini, sasa akaamua kusuka mpango wa pili wa kumuua mama yake kwa sumu. Alichagua kutumia sumu sababu aliona ni njia ambayo itakuwa si ya kubahatisha. Kwa asilimia kubwa ni njia ya uhakika kwamba lazima atakufa. Agrippina wakati huo tayari alikuwa anaishi kwa tahadhari sana, kwa sababu ameshagundua kuwa anawindwa na mwanawe au wawe. Sasa akawa makini sana, na pia inasemwa alikuwa akitumia dawa za kinga ya sumu mara kwa mara. Nero inaaminika aliweka mitego mingi sana ya kumwekea sumu mama yake, ila Agrippina alifanikiwa kuikwepa yote. Kwa mujibu wa mwanahistoria wa kale wa Kirumi Gaius Suetonius Tranquillus maarufu kama Suetonius, anasema Nero alijaribu kumuua mama yake mara tatu kwa sumu, ila hakufanikiwa, na baadaye Nero akakata tamaa, akaamua kubadilisha njia. Sasa Nero akaja na njia mpya ya kufanya mpango wa paa la nyumba anayoishi mama yake limbomokee, limwangukie, limsage, afe. Katika maandishi ya historia ya kale ya Roma mengi yanathibitisha jaribio hili, ila kwa sababu zisizojulikana jaribio hili halikufanikiwa. Kufeli kwa haya majaribio yote mengi ya Nero kumuua mama yake kukapelekea Nero kuchanganyikiwa zaidi, na huku uhusiano wake na mama yake ukizidi kuwa mbaya. Sasa Nero akaamua kuwatuma wauaji kutoka katika vikosi vyake vya jeshi, wauaji ambao aliamini kwa hakika hawatamwangusha. Nero kwanza akaanza kujifanya amerudisha moyo nyuma na ameamua kutafuta suluhu na mama yake. Kwa hivyo akawa amerudisha ukaribu wa mazungumzo na mama yake, na mara kwa mara akawa anamtumia barua za kumsalimia mama yake, na akawa anawatuma hawa wanajeshi wake wampelekee zawadi. Nero alimchagua mmoja ya makamanda wa jeshi lake aliyekuwa akiitwa Anicetus, akawa ndiye anamtuma kupeleka hizo barua na zawadi. Kumbe Nero na huyu kamanda ndio wana mpango wa siri wa mauaji wa muue Agrippina mama yake Nero. Agrippina alipoona anapata upendo mkubwa toka kwa mwanawe na barua na zawadi nyingi, sasa kidogo akapunguza kujilinda na kuamini kuwa yeye na mwanawe uadui umekwisha. Ilipofika siku yao walioikusudia kuufanya uovu, siku waliokusudia kufanya mauaji, siku hiyo kamanda Anicetus na vijana wake wakaenda nyumbani kwa Agrippina. Walikwenda kama zile siku zingine wanazopeleka barua na zawadi, hivyo walipokelewa vizuri kama kawaida. Walipofika ndani ya nyumba wakatekeleza uovu wao. Inasemwa wakamshambulia Agrippina kwa kumpiga kwa marungu mpaka wakamuua, na wengine wanasema walimchoma kwa visu mpaka wakamuua. Kisha baada ya kumuua akiwa amelala chini, wakamtengenezea mazingira ionekane Agrippina amejiua mwenyewe. Mauaji haya ya mama yake mzazi aliyoyafanya Nero yalimfanya Nero kuanza kuhofiwa na viongozi wengine wa Roma, hasa wa seneti. Wengi wakaanza kukosa uaminifu juu yake na kupunguza mapenzi kwake. Mbaya zaidi, seneti haikuwa na namna zaidi ya kumtetea mfalme Nero kwa kusambaza propaganda, hadithi za uongo kwamba Agrippina amejiua mwenyewe. Tena wakimtuhumu kuwa Agrippina amejiua kwa sababu alijaribu kuandaa mpango wa kumdhuru Nero na alipostukiwa ndiyo akaamua kujiua, ikiwa ni mshahara wa dhambi. Wakati huu kwa tukio la kumuua mama yake, Nero aliingia kwenye mpasuko mkubwa sana baina yake na seneti ya Roma. Nero alipomuua mama yake, sasa akaridhika kuwa hana mpinzani na akaanza kutawala anavyotaka yeye. Ili kuongeza ushawishi wake kwa namna fulani, Nero alifanya mambo kadhaa makubwa ya kimaendeleo yaliyomfanya asifiwe sana, ikiwemo kujenga soko jipya kubwa na zuri la kibiashara pale Roma. Pia akaboresha mishahara ya watumishi wa serikali na akaimarisha jeshi la Roma kwa namna mbalimbali, na jeshi likawa imara zaidi na likawa linashinda vita nyingi zaidi na kuipanua zaidi dola ya Roma. Na ili kuwafurahisha zaidi wananchi, Nero akapunguza kodi kwa wakulima.
Akawa mjanja sana wa kucheza na akili za watu na kuwafanya wampende. Moja ya vitu ambavyo watu walimpenda navyo ni jinsi alivyokuwa akisalimiana na watu mtaani, hasa wanajeshi wa kawaida, kwa kuwataja majina yao, akiwaonyesha kuwa anawajua watu wake vizuri. Pia akajisogeza zaidi kwa wananchi kwa zile shughuli zake za kisanii za kuimba na kutumbuiza mbele ya wananchi kwenye ghafla nyingi. Nero alijaliwa kipaji cha kuimba, ila shida ni kwamba wanahistoria wanasema alipenda kuimba wakati ufaao na wakati hata usiofaa. Nero alipenda sana michezo. Aliufanya mji wa Roma ukapambwa na michezo kila mara. Kila mara kulikuwa na matamasha na mashindano mengi ya michezo. Mchezo alioupenda sana ulikuwa ni ule wa mbio za magari ya farasi. Inasemwa ilifika kipindi Nero akaona kila kitu kwenye maisha yake ni michezo. Tena yeye mwenyewe alikuwa akishiriki, yuko mstari wa mbele. Japo michezo hiyo ilitazamwa kuwa haipaswi kuchezwa na mtu wa hadhi ya juu, inapaswa kuchezwa na watumwa, kisha watu wa hadhi ya juu watazame tu. Nero hakujali, alivua joho lake la ufalme na kupanda kwenye magari ya farasi, akaingia katikati ya watumwa kushindana nao kukimbiza magari ya farasi. Kutokana na hiyo michezo na matamasha ya sanaa aliyokuwa akiyafanya, Nero akatumia fedha nyingi sana. Sasa ikazuka kashfa, akaanza kutuhumiwa kwa kutumia pesa nyingi za taifa hilo kuandaa mashindano hayo, na akawa anatoa zawadi nyingi mno na nono kwa wale waliokuwa wakishinda michezo hiyo aliyoiandaa. Pesa za kufanya maendeleo ya Roma alizitumia kuwagawia washindi wa michezo aliyoiandaa.
The Story Book.
Mfalme Nero akaandamwa na kashfa nyingi za ubadhilifu, ikiwemo skendo yake kubwa ya kuuchoma mji wa Roma. Vyanzo vyote hukubaliana kwamba ni Nero ndiye aliyefanya njama ya kuuchoma mji wa Roma. Swali la msingi lilikuwa kwa nini Nero aliuchoma mji wa Roma? Swali hili tutalipata jibu lake mbele. Ilikuwaje habari hii ya moto mkuu wa Roma? Siku moja Julai 19 mwaka wa 64 baada ya kifo cha Kristo, moto mkubwa ulizuka kule Roma katika mtaa maarufu uitwao Circus Maximus. Inaaminika moto huo ulianza toka kwenye duka la mfanyabiashara mmoja. Na kwa sababu jiji la Roma kwa miaka hiyo lilikuwa limejengwa kwa vitu ambavyo vinashika moto kwa haraka, ujenzi wa kutumia mbao zaidi, jiji zima likashika moto. Sehemu kubwa ya Roma ikawa inaungua kwa moto mkubwa. Kwa miaka ile bado hakukuwa na nyenzo bora za kufaa kuuzima moto ule mkubwa. Moto ule uliwaka kwa fujo siku 9 mfululizo na kuteketeza sehemu kubwa ya jiji la Roma, ikikadiriwa karibu 70% ya jiji hilo. Mpaka moto ule unaisha, mitaa minne tu ya jiji la Roma ndiyo haikuguswa na moto ule. Lakini mitaa 14 iliungua vibaya sana na mitatu iliungua kabisa na kuteketea, hakikubaki kitu ila majivu tu. Inaaminika kwamba Mfalme Nero ndiye aliyesababisha moto huo kwa makusudi ateketeze mji wa Roma ili yeye apate kuhalalisha mipango yake ya ujenzi wa mji mpya, jiji zuri zaidi kuliko Roma ilivyokuwa kwa wakati huo. Na pia ilikuwa njama za kuwarushia lawama Wakristo wa kipindi hiko ili apate kuwadhuru, kwa maana Nero hakuwa Mkristo na alikuwa akiwachukia Wakristo. Moto ule ulileta maafa makubwa sana, na wananchi walimlaumu kiongozi wao na kumbeza kwamba hajui anachofanya, na ulinzi wa dola yake na watu wake umemshinda mpaka moto mkubwa kiasi hiko unatokea na kuleta uharibifu wa karibu jiji zima. Mfalme Nero alipoona kwamba hali inazidi kuwa tete na wananchi wanazidi kumlaumu na kumlaani, aliamua kutafuta watu wa kuwabebesha mzigo wa lawama hizo. Akawauzia kesi Wayahudi wenye kufuata mafundisho na miongozo ya Kikristo. Kutoka kwa ushahidi wa maandishi ya mwanahistoria wa Kirumi Tacitus, yalimnukuu Mfalme Nero akisema, Wakristo wanaamini kwamba mwisho wa dunia unakuja. Na je, hamjawasikia wakisema kwamba ulimwengu utaisha kwa kuteketezwa kwa moto? Na tazameni vijiji ambako Wakristo wengi wanaishi, ambako huko hakujaungua. Labda hawa Wakristo walitaka kuharakisha mwisho wa ulimwengu.
na ndio wakaamua kuanzisha moto huu. Mfalme Nero kwa kupiga fitna akamaliza kwa kuuliza, je, hamwachukii hawa Wakristo? Na hapo Mfalme Nero akatangaza mpango wake mkubwa wa dhambi wa mauaji kwa kizazi cha Wakristo wote. Akasema, na tuwaue hawa Wakristo kama adhabu. Basi mfalme katili Nero alipanga mauaji ya kutisha kwa Wakristo. Mpaka mwaka wa 64 baada ya kifo cha Kristo, Roma ikaingia katika ghasia kuu, Nero akituhumiwa kwamba yeye ndiye aliyehusika na kuchoma moto mji ule. Lakini yeye aliendelea kukanusha na kuwashutumu Wakristo kuwa ndio waliohusika na tukio hilo. Basi maelfu ya Wakristo waliuawa, baadhi yao walitupwa kwenye hifadhi za wanyama ili waliwe na wanyama wakali, baadhi yao walitupwa kwenye mashimo yaliyowekwa wanyama wakali na wakaliwa na simba, chui na wanyama wengineo. Baadhi yao walichomwa moto na maiti zao nyingi zikiwa zimelala chini. Mfalme Nero akaendesha gari lake juu ya maiti za wale Wakristo waliolala chini. Nero aliwachukia sana Wakristo. Kwa nini Nero aliuchoma mji wa Roma? Jibu linapatikana kwenye kile alichokifanya baada ya tukio hili la moto mkubwa wa Roma. Kwanza kabisa, wananchi walishangaa sana, kwani walishuhudia akifanya upanuzi wa ajabu wa jengo la ikulu yake. Nero alifanya upanuzi mkubwa kupindukia wa nyumba ya mfalme, hasa zaidi juu ya kilima cha Oppian kilichopo katikati ya jiji. Na hapo akajenga jumba la kifahari lililokuwa maarufu zaidi dunia nzima kwa jina la Golden House, yaani nyumba ya dhahabu. Walatini waliita Domus Aurea. Wananchi wakaamini. Ilionekana wazi kwamba Nero alitamani kujenga eneo hilo, lakini alikosa namna ya kufanya kuwaondosha watu ambao walikuwa wamejenga mahala pale, na ndiyo akaamua kula njama za kuuchoma mji mzima wa Roma ili pale pakibaki peupe, yeye aende akajenge hilo jumba lake la dhahabu kujifaharisha. Hata hivyo, jumba hilo la dhahabu halikumwacha salama Nero. Fedha nyingi alizozitumia kujenga jumba lile pamoja na pesa nyingi mno alizotumia kujenga upya jiji la Roma ziliufanya uchumi wa dola ya Roma uyumbe haswa. Nero akalazimika tena kuongeza kodi mbalimbali kwa wananchi ili apate fedha za kuendesha nchi, jambo lililomfanya achukiwe sana na wananchi wa Roma.
The Story Book.
Nguzo za kumshauri Nero vizuri na watu aliokuwa akiwaamini na kuwasikiliza ni yule Baras ambaye alikuwa kiongozi wa kikosi cha kumlinda mfalme. Kwa bahati mbaya, huyu Baras alifariki mwaka wa 62 baada ya kifo cha Kristo. Nero ikambidi achague viongozi wapya wa kikosi cha kumlinda ambao aliwachagua Faenius Rufus na Ofonius Tigellinus. Nero akapata mtihani mwingine, yule Seneca, mwalimu wake wa tangu utotoni na mshauri wake tegemezi, naye pia siasa za Roma wakati ule zikamtenga. Alipigwa fitna na kutoka nje ya mfumo. Nero akakosa watu sahihi wa kumshauri. Sasa gari bovu likawa la yumba lenyewe likiporomoka korongoni. Wakati mapenzi ya wananchi wa Roma kwa mfalme wao yanazidi kushuka, Nero mfalme katili akazidi kufanya mambo ya hovyo ya kuwafanya raia na viongozi wengine wazidi kumchukia. Mke wake wa kwanza Nero alikuwa akiitwa Octavia. Octavia, kuna wakati ndoa yake na mfalme Nero ilivunjika, Nero akidai amemwacha Octavia kwa kuwa hakuwa na uwezo wa kuzaa. Wananchi walimkosoa sana kwa jambo hilo. Nero kwa ukatili wake akamzushia Octavia kuwa hakuwa mwaminifu kwenye ndoa yake, alikuwa na michepuko. Na kwa kosa hilo Nero akaamuru Octavia auawe, na kweli mwanamke yule akiwa hajatenda kosa lolote lile akauawa. Kana kwamba haitoshi, Nero alimuua pia na mke wake wa pili aliyekuwa akiitwa Poppaea Sabina. Siku moja Nero aliingia kwenye ugomvi mkubwa na mkewe huyo. Ugomvi huo ulikuwa mkali mno. Mbaya ni kwamba Poppaea Sabina alikuwa mjamzito wakati huo. Ni kawaida kwa wanandoa kugombana, ila Nero kwa ukatili wake wala hakujali kuwa mke wake ni mjamzito, akaanza kumpiga na alimpiga mateke ya tumbo mpaka mkewe akafa hapo hapo. Watu wa Roma waliona kweli sasa wanatawaliwa na zimwi.
jitu la kutisha, katili. Nero alikuwa akiwakera Warumi kwa mambo mengi na alikuwa akikosolewa kwa mambo mengi sana. Nero kipindi hiko alikuwa hata hatulii pale Roma kuiongoza nchi, bali kila siku alikuwa akisafiri kwenda Ugiriki. Alipenda sana tamaduni za Wagiriki, aliiga michezo yao na kuileta Roma. Na watu wengi hawakupenda hilo, kuuacha utamaduni wao wa Roma na kuanza kutukuza utamaduni wa kigeni wa Kigiriki. Hata majengo aliyoyajenga pale Roma baada ya ule moto mkubwa, aliyajenga kwa kuzingatia na kwa kuiga sana staili za ujenzi wa Kigiriki. Nero kuna wakati aliitelekeza Roma na kwenda Ugiriki, akakaa huko mwaka mzima. Huku nyuma hata hajui dola yake na kwendaje. Nero alikuwa akipenda kuigiza, kwa hivyo alipokuwa huko Ugiriki akajifanya kanumba, akawa akishiriki maonyesho ya maigizo ya filamu za jukwaani. Ngoma ikivuma sana yakaribia kupasuka. Basi Nero hakuishi muda mrefu, siku za mwisho za Nero zikafika. Aliingia madarakani kipindi ambacho kulikuwa na mabadiliko makubwa ya kisiasa na kiuchumi duniani. Kipindi hiko mataifa mengi yalikuwa yakijiimarisha yaweze kujitawala yenyewe ili kujitoa kutoka kutawaliwa na Warumi. Basi wakati akiwa katika hizo safari zake za Ugiriki, utawala wake ulikuwa ukizorota, lakini ajabu, Nero wala hakuonekana kujali. Mfano, wakati huo Hispania ilikuwa koloni la Roma. Sasa mambo yalivyokuwa yakienda, gavana wa Hispania Servius Sulpicius akaamua kutangaza kuasi, kujitoa chini ya utawala wa Roma na kujitangazia uhuru wake. Lakini alikuwa hapati upinzani wowote kutoka kwa majeshi ya Nero, yaani majeshi ya Roma. Mfalme yuko bize kwenda Ugiriki kuangalia starehe za huko na kuziiga azilete Roma. Basi na gavana wa Ufaransa Gaius Julius naye akatangaza kuasi kuitoa Ufaransa chini ya utawala wa Roma. Wakati maafisa wake Nero walipomwambia kuhusu habari hizo kwamba dola yake sasa inamong'onyoka kipande kipande, badala ya kuchukua hatua, Nero alicheka tu, hakusema lolote. Kisha akageuka zake pembeni, kisha akaanza kuongelea masuala ya michezo aliyoiona huko Ugiriki ambayo sasa anataka ilete tena hapo Roma waendelee kustarehe. Alipowaona hawamsikilizi, Nero akageuka zake pembeni, akaanza kujiimbia zake. Alipenda sana kuimba, hivyo akajistarehesha kwa kuimba asisikie maneno ya washauri wake. Nero aliendelea kudharau masuala muhimu ya utawala na uendeshaji wa serikali. Siku yake ikafika. Dawa iliyokuwa ikichemka jikoni kwa muda mrefu ikaiva kisawasawa. Ikafika mahali ambapo baraza lote la utawala pale ikulu ya Roma lilimchoka. Wakasema ni heri wamtoe kafara yeye mmoja ili wainusuru dola ya Roma. Wakajadili, wakafikia uamuzi. Wakasema Nero auawe, tena auawe kifo cha aibu kama mtumwa. Wamkamate na kumcharaza mijeledi mingi sana, kisha wamsulubu. Basi mamlaka nzima ya utawala wa Roma ikamtangaza Nero kuwa ni adui wa taifa. Wananchi wa Roma nao wakapokea uamuzi huo kwa furaha kubwa, kwa maana kwa kipindi hiko walikuwa wanapigwa na njaa kali iliyotokana na yule mtawala wa Misri, naye kuasi na kuitoa Misri chini ya utawala wa Roma. Kwa hivyo akawa hapeleki tena nafaka za chakula kule Roma. Chakula kutoka Misri ndicho kilichokuwa kikitegemewa sana kuilisha Roma. Kwa hivyo Misri ilivyoasi na kujitoa kwenye kuwa koloni la Roma, pale Roma watu wake walikumbwa na njaa kali sana. Bahati mbaya, Nero alikuwa ni sikio la kufa, hakujali juu ya shida za watu wake. Yeye akawa anazidi kuwaza starehe na anasa. Alichokuwa akikikusudia ni kufanya tu yale matamasha yake ya muziki na mashindano ya michezo ya kukimbiza gari za farasi. Siku moja Nero alishangaa ameamka asubuhi na kukuta yuko peke yake. Walinzi wake wote wa kikosi maalum cha kumlinda mfalme wamemwacha. Na si hao tu, walinzi wote wa ikulu nao wamemwacha. Nero sasa akaanza kustuka ya kwamba yuko kwenye hatari. Akaanza kupanga namna ya kutoroka pale Roma, akimbilie mafichoni. Alijua kuachwa na walinzi wake ni dalili za wazi kwamba serikali nzima imeungana kuandaa mpango wa kumuua.
Nero alijua kuwa jeshi limeungana na seneti wamepanga kumuua kwa kumtesa sana kwa kipigo cha mijeledi na kisha kumsulubu. Akaamua kukimbia siku moja usiku, akimbilie kwenye moja ya jumba lake la kifahari lililokuwa nje ya mji. Jeshi la Roma lilishtuka ni wapi alipokwenda kujificha Nero, wakamfuata huko huko waende kumkamata. Nero akiwa kwenye jumba hilo nje ya mji aliwaona wale askari wa Roma wakimfuata. Akaamua kufanya maamuzi magumu. Kuliko akamatwe na kwenda kuuawa vibaya kwa kudhalilishwa, akaona ni bora ajimalize mwenyewe. Wakati wale wanajeshi wanamkaribia Nero, alipaza sauti akisema, Qualis artifex pereo, maneno ambayo yalipotafsiriwa wanasema ilimaanisha, tazama mimi ni msanii mzuri kiasi gani, hata ninayefanya sanaa bora ya kifo changu. Baada ya kumaliza kusema maneno hayo, Nero akachukua kisu, akainua mkono wake na kuupeleka mpaka katika shingo yake, akajichinja, akalikata koo lake. Nero akafa hapo hapo kwa kujiua mwenyewe. Hiyo ilikuwa ni Juni 9 ya mwaka wa 68 baada ya kifo cha Kristo. Nero alikufa akiwa na umri wa miaka 30 tu. Dunia nzima inalijua jina lake na ni miongoni mwa wafalme maarufu zaidi duniani katika kurasa za historia. Ila Nero alifanya mambo yote hayo mazito tuliyoyasimulia leo akiwa mtoto tu, ambaye hata amekufa akiwa na miaka 30 tu.
The Story Book.